Tengenezwa. Na unakuta hapo hapo Yesu anarudi kabisa anakuta bado upo kwenye kutangatanga. Japo ndugu yangu, hapo kwa namna hiyo unakuwa umeachwa kwa namna hiyo. Kila mtu anafahamika mahali alipo ni wapi. Yesu anamfahamu. Sasa siku hizi tumekuwa watu wenye madhabahu nyingi sana, tumekuwa watu wenye wababa wengi sana. Siku hizi mambo yamekuwa mengi sana. Kwa unakuta kila mtu akikaa kanisani akiangalia habari ambako hapa eleweke eleweke na usije anataka hapa elewekeje. Kwa unakuta anatafuta namna ya kuweza kutafuta mahali pengine. Na Yesu anakuja anamkuta ipo katika hali hii. Katika hali hiyo hiyo. Ukiangalia vizuri jinsi ilivyo, kila kanisa, yaani kanisa hizi ni kama nyumba zetu tunapoishi. Unakuta nyumba zile kuna tabia fulani, ukienda nyumba nyingine unakuta kuna tabia fulani, na zile tabia sio kusema zote utazipenda, unakuta zingine haujazipenda. Kwa hiyo unakaa hivi unaangalia, hapa sijaelewa, hapa sijaelewa. Kila mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo kinachotakiwa zaidi ni uvumilivu na kuendelea kukaa katika hali ya kutulia na kungoja Bwana kwa subira na kumtafakari Mungu zaidi. Sawa. Kama sisi wengine watumishi wa Mungu watakatifu wa Bwana, kuna mahali tunaona Bwana mapokeo ya hapa na mapokeo nilionayo ni tofauti. Ukiona kweli mapokeo ni tofauti, basi hapo inawezekana ukaondoka na ukatafuta mahali paliko salama. Na angalia, sio kila mahali tunaenda. Na ndio maana unakuta kanisa letu kama hili sasa hatuna ushirikiano na watu wengine, kwa sababu unakuta watu mapokeo yao ni tofauti na kwako. Na mambo ya Mungu hayapendi sana haraka. Hebu kabla hujafanya fikiria kwanza. Kabla hujatenda fikiria, hapa ninapoenda kusimama pakoje? Sababu unakuta mwingine ndio hivyo, mapokeo yake bado. Sema mapokeo yake bado hatujaelewa, hatujaeleweka bado, tutaelewana baadaye. Tutaenda tutaeleweshana na tutaelewa. Lakini zaidi ya yote tudumu. Maanake Yesu anaporudi anakuta kamani kila mtu amkute katika hali ya utulivu. Katika hali ya utulivu na hali ya kumngoja, katika hali ya utakatifu zaidi. Sasa Yesu anakuta tupo huku, tupo huku, tupo huku, hatueleweki, hauna mahali hauna madhabahu. Hauna mahali ya kusema akija labda kute sehemu fulani, hauna mahali popote, kila ukienda huku haueleweki, basi inakuwa ni shida. Tukiongelea hayo yote kwa sababu tunaona watumishi wa Mungu sasa, yani wamekuwa ni kama kamchezo fulani, akienda huko akiona hivi, anaenda huko, anaenda kama vile anachunguza. Na hiyo hali mimi nilikataaga tangu nilivyokuwa bado hata sijapokea habari ya utakatifu, sikuitaka kabisa. Sasa hiyo hali naona kama zile.